Mwanza, we are here. Baada ya kumaliza mchezo wetu kule mkoani Mara, na sasa hivi tuko hapa jijini Mwanza katika viwanja vya Nyamagana kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu ujao dhidi ya Alliance Queen, na kikosi tayari kiko hapa kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Mengi zaidi nafikiri tusikize kutoka kwa mwalimu wa fitness Coach Ali Mbaga.
Baada ya mchezo wa jana, baada ya kupata sare dhidi ya Bunda, tumesafiri kutoka Musoma tumekuja hapa Mwanza, na programu ambayo tumeanza nayo leo hii ni recovery kwa ajili ya kurudisha utimamu wa mwili kwa wachezaji na maandalizi kama inavyoonekana. Lakini baada ya matokeo ya jana wachezaji ilikuwa kama imewatoa kidogo mchezoni. Kwa hiyo hata aina ya programu ambayo nilikuwa najaribu kuanza nayo ilikuwa ni kidogo fun games ili kuweza kurudisha akili zao sawa na kuweza kurudi kwenye ile morali yao ya kawaida. Baada ya pale nikawa na activation kwa ajili ya kuweka misuli sawa, na baada ya pale nikaendelea na program zingine za recovery na baada ya kumaliza mwalimu ndo anaendelea na programu yake kama inavyoonekana. Lakini baada ya yote nafikiri tutakuwa na mchezo mzuri unaofuata kutokana na namna ambavyo tunaandaa timu yetu.
Baada ya kusikia hayo kutoka kwa fitness coach, sasa tusikie hali ya kikosi chetu kutoka kwa daktari wetu wa timu.
Mimi naitwa Dr. Nahumu Mganda, ni daktari wa Yanga Princess. Kuhusu hali ya wachezaji kwa kweli baada ya mechi ya jana na Bunda, sawa, wapo waliopata maumivu ambayo ni madogo madogo, sio makubwa sana, ambayo hayawezi kumfanya mchezaji labda akakosa hiyo mechi ya Jumapili. Kwa hiyo na imani na mpaka sasa hivi mnaona hapa morali iko juu ya wachezaji, wanafanya mazoezi, wenye injury ndogo ndogo tunajaribu kuwashughulikia ili kufika hiyo Jumapili wawe timamu kwa ajili ya mchezo.
Baada ya kusikia mawili matatu kutoka kwa daktari wetu, sasa tusikie machache kutoka kwa wachezaji wetu.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Musoma salama na tumerejea Mwanza tukiwa na afya na morali kwa ajili ya mchezo wetu unaotangulia hapo kesho kutwa Jumapili. Kikubwa tunaomba mashabiki wa Mwanza wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti timu yao. Bado tuna imani na tutaendelea kufanya vizuri katika michezo ambayo inatutangulia mbele. Tunawaomba mje kwa wingi, mje kuiangalia timu yenu, mje kuona vitu ambavyo mlikuwa mnavikosa katika msimu uliopita, katika msimu huu vimekuja. Muwe na imani na muendelee kutuombea. Tutaendelea kupambana ili kuendelea kufanya vizuri kadri ya uwezo wetu, ili tuendelee kuipeperusha bendera ya Yanga vyema.
Huyu alikuwa ni Wema, mchezaji wetu wa timu ya Yanga Princess. Timu itaendelea na mazoezi hapa katika uwanja wa Nyamagana mpaka pale tutakapofikia siku yetu ya mechi siku ya Jumapili. Endelea kufuatilia Yanga TV. Nyuma ya kamera ni Alwatan Abdulaziz na mimi niitwe Martha John.
Only on Yanga TV.